Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Karibu sana.
Asante.
Uko vizuri?
Niko BS wewe.
Kwa hiyo ulivyosikia unakuja TBC ukaamua kuvaa hivyo.
Hivi kuna mtu hapa yupo hapa anajua mikato yangu.
Eh?
Hii ni mikato yangu ya siku zote unajua.
Maana huwa wasanii ambao pengine mnaanza hivi kwenye game ama nini, ambao hamjafika TBC, mnachukua kwamba ni sehemu fulani hivi kama ya wazee fulani hivi. Unaweza ukaenda pale ukarudishwa eh?
Ana sio kweli.
Eh.
Sema mimi navaga hivi mara nyingi naweza nikabadilika. Kesho unaweza ukanikuta niko na dera na unaweza usiamini.
Wacha we.
Iko hivyo.
Dera pia kumbe unatupia tu.
Hadi kijola.
Hadi kijola. Karibu sana TUERNY.
Asante.
Nani alikupa hiyo TUERNY?
Nimejipa mwenyewe. Ujue 20 imetoka na Tuesday. Siku ya Tuesday bana, mimi ndo siku yangu ya bahati, napata kila kitu.
Ah, okay. Bana nilisikia hiyo.
Kwa hiyo TUERNY tu haijaanza tu ile jana bana. Imeanza muda mrefu kweli, nimenotice muda mrefu sana ndo nikaitumia kama hivyo. Ila sikutaka i sound kama vile sijui wanaume wanavyoitwa sijui Sunday au May. Nikaona niongeze hiyo RNY ili sound more girlish.
N.
Yes.
Sawa sawa. Watu wanasahau, wengine hawajui kama unaitwa Lisa. Watu kuyu sijui wapi huko Mbeya.
Yeah, watu wengi hawafahamu. Watu wengi hawafahamu hicho kitu. Mimi sio mtu wa kujieleza sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulisema siku ya Jumanne ndio siku yako kila kitu. Niliwahi kuona kwenye mahojiano fulani. Inaonekana unaamini kwenye manamba namba manini nini sana eh?
Sana.
Wewe ni mafrimason nini huko ndani?
Hapana, mimi sio Freemason. Far from close.
Ndo nini hiyo?
Sijafikia hiyo level kusema niitwe mimi Freemason.
Ah, okay. Sawa sawa. Na hiyo namba ni kwa nini imani hiyo? Maana nafikiri hata kutoka unapiga mahesabu wewe. Hata shughuli zako unapiga hapa. Hapa leo siendi.
Umejuaje?
Hapa naenda.
Umejuaje?
No, inaonekana hivyo. Maana nikicheki mastori yako manamba namba, yani unaamini hivyo.
Mimi naamini yani dunia ipo kama radio. Dunia ipo kama radio. Vile unavyotafuta frequency ndivyo unavyotafuta kitu chochote utakaweza kuchannel kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo hata numbers pia ziko hivyo hivyo. Nazo zina ni kama gitaa tuseme, unajua gitaa ilivyokuwa na ile mistari ile. Ukipiga ding, kuna kitu unakipata.
Unavyoseti.
It's the same thing na numbers. Niko hivyo hivyo. Ni unapata information kwa wakati.
Haya bwana. Mbeleni nafikiri tutaulizana zaidi ya hayo mambo. Sijui tukaenda nje ya mstari bure hapa.
Kabisa kabisa.
Uliwahi kusikia stories za wasanii wakisema video tumetengeneza milioni 40, wengine zaidi ya 50, hata 100 hivi. Wewe baada ya kufanya hii kazi unaamini kuna gharama kiasi hicho kutokana labda ukipima na video yako uliofanya?
Alafu hiyo swala la budget jana ndo tulikuwa tunakaa na manager kwamba bwana vitu hebu mpaka sasa tumetumia shilingi ngapi bwana, tuwe serious, ile swali litakuja na kweli wewe umekuja umeniuliza leo hapa.
Hivi mlitumia shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi sina majibu, lakini bado tunapigia mahesabu. Vitu ni vingi, vitu vimejitokeza mbeleni vingi sana. Mwanzo tuliona itakuwa kawaida, lakini changamoto imekuja mwishoni kwamba sikujua vitu fulani viko hivi hivi hivi, inabidi upitie hapo, ufanye hivi ufanye hivi, ndo hela ilipoenda kwenda kuliwa sana huko. Yeah.
Kwa hiyo zaidi ya mamilioni 20.
Hapana, hajafika milioni 20, tuseme labda tuseme kwenye hajavuka 10 pia tuseme. Tuseme kama kwenye 8 mpaka sasa hivi 8.
Ndio nakuuliza wewe kwa jinsi ulivyofanya, unaamini kuna wasanii bongo hapa wanatoa milioni 50 kwa ajili ya video?
Kweli. Kweli wanatoa.
Sawa sawa. Location ulikuwa hapa hapa home eh?
Location hapa hapa Kisarawe ilikuwa na Havoc pale juu.
Au ulienda Kisarawe? Ukitaka kwenda nje ya nchi.
Hapana. Niliona bwana nitumie kitu ambacho nilikuwa nacho kwa wakati hapo hapo nyumbani papo.
Na ilikuwa muda gani ulikamilisha kufanya kazi ya video?
Huwezi ukaamini. Kwanza imetumika siku moja. Ni siku nzima imeshutiwa kuanzia asubuhi saa 5 imekuja kuisha saa 2 usiku. Ndio tumetoka Kisarawe tunarudi hivi.
Duh, ilikuwa choka choka.
It was a one take thing.
Lakini baada ya hapo ulichoka kinoma.
Nililala yani kama weekend ndio kwanza imeanza hivi wakati
Ulishuti siku gani? Jumanne?
tumeshoot siku. Mbona umesema jana? How did you know?
Sinajua wewe unapenda Jumanne.
Hapo ilikuwa tumeshoot Jumanne.
Kweli?
Yeah. Tumeshoot Jumanne, imagine imefika Jumatano, naona kama ndo Saturday sasa. Jinsi nilivyokuwa nimechoka.
Sawa sawa.
Imefika Alhamisi, naona kama ndo Jumapili. Ijumaa inafika naona kama ndo Jumatatu, wenzangu kumbe ndo wa kwanza wanaanza weekend. Jinsi nilivyokuwa nimechoka.
Ile hamu ya kumsumbua video haikamiliki vipi, lini inatoka lini, ilikuwepo naye?
Ile hamu haikuwepo, nilikuwa na pressure sana. Ila nilikuwa naamini kwamba nimefanya vizuri sana, sababu nilikuwa sitaki kumsumbua ili nisije nikaipata kwa sababu bwana edit hapa, sijui edit pale, edit hapa, sijui nini. Lakini nilikuwa najua nimefanya vizuri, kwa sina ile, ila nilikuwa na pressure sana.
Kati ya video na audio ipi ilichukua muda mwingi katika kurekodiwa? Au vyote ilikuwa ni siku moja moja?
Yaani kwa audio ni siku mbili zimetumika. Siku ambayo nafikishwa kwa makodi leo, hapo tumeingiza verse ya kwanza, verse ya pili kesho yake mchana tumeingiza Juma, yani kesho yake ilikopo Alhamisi, akakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anasema nimemaster tayari kila kitu, naomba nikutumie. And then akanitumia.
Na nani aliandika wimbo huo?
Anaitwa Yadi Bachi au Cheki Bobo. Yeah.
Kwa nini ulikuwa na siri yako hiyo kwa muda mrefu sana na ukaja ku 2022 ukasema embu acha niende, hata watu wakisema nini nini, ngoja nionyeshe uwezo huu mwingine?
Unafikiri kwa nini nilifanya siri? Kwanza ile nyimbo yenyewe nilimwandikia mkaka fulani hivi. Yeye mwenyewe hata hajui kama ndio yeye ameandikiwa mpaka sasa hivi ujue.
Kwamba unamzimia kinoma.
Kwamba nampenda sana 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 sana.
Na yeye anakupenda?
Nimeshaachana naye, nimeshamwacha.
Kwa hiyo yani hiyo ilikuwa before.
Yeah. Nilivyojisikia tu pepe in a moment, then nikaenda studio blah blah blah, nikatoa idea blah blah blah.
Na kwa nini ulimwacha huyo mkaka?
Kwa sababu ya mimi mwenyewe na mambo mengi. Na vitu.
Yaani mtu unampenda tena afu unaleta unavimba tena.
I know,
Au ulikuwa hujanasa, ulikuwa hujampenda?
so kuvimba na ilikuwa kuvimba, sema ilikuwa niligundua kwamba nilikuwa na enjoy kwa wakati, and then kuna wakati mwingine nilikuwa na kwa nini nisifanye vitu vingine.
Okay. Sawa sawa. Watu wamepokea fresh tu ngoma eh?
Alhamdulillah, yani watu wamepokea kweli kweli. Si umeona siri inavyotapakaa. Siri si siri tena.
Siri si siri tena. Na ukaanza na mbwembwe pale. Futa picha zote, weka picha ya mwamba pale Simba. Ile picha ulivyoposti ili imekusaidia watu kukufuatilia kwenye game ya Diamond kusema hamna siri, sijui upendo wangu nini nini.
Nafikiri. Yeah.
Lakini hiyo ngoma ilikuwa sio ya Diamond, ilikuwa ni kwa mchizi mwingine.
Ngoma ni kwa ajili ya mchizi mwingine, wala sio Diamond. Diamond mimi ni kakaangu, hatuwezi kuja kuwa chochote.
Leo hii amekuwa kakako. Kakako umeanza lini kaka wako na Mbona tunajua dada yake ni Esma na kina Dalini.
Muda mrefu toka Hapana, so wewe pia una wadogo kibao, lakini sio lazima mzaliwe tumbo moja jamani. Wewe pia una wadogo au hauna? Yeah.
Okay, kwa hiyo haiwezi kutokea mambo. Wataalamu wa mambo wanasema wasanii wengine wanaficha siri, wanaweza wakamtumia mtu fulani lakini kumbe yuko mtu fulani. Ni sawa sawa picha yako na DJ nani yule, DJ yule ambaye alikuwa wa Wasafi yule. Yule mchumba wako ambaye umeachana naye.
Yeah.
RJ DJ si nani yule.
Yes.
Kwa hiyo watu wanasema Tony anajifanya naye, kumbe Simba ndo yuko behind huko, watu wanasema hivi.
Hamna baya, ni maneno tu ya watu, lakini vitu haviko hivyo bana. Yaani naomba mnukuu kutoka kwangu mimi, vitu haviko hivyo. Yeah.
Kakako ulimtumia wimbo kusikiliza kwamba na mimi nakuja kwenye game ikiwezekana nini niingie hapo WCB nini?
Yeah, nimemtumia na amenishauri vitu vingi, amesema kwamba ni kazi sana. Ni kazi sana, wala nisivunjike moyo wala kwenye comment zozote zile yani nisichukue lightly.
Kwa hiyo upo uwezekano ukasajiliwa WCB?
Hapana, si yani hatujafikia katika level hiyo kuongea vitu kama hivyo kwamba bana ameingia sijui Wasafi blah blah blah.
Ikitokea hivyo vipi?
Inshallah heri bana. Mipango ni mipango tu, vitu viko hivyo. Inaweza ikawa. Never know.
Au sio? Sawa sawa. Nikicheki kwenye comment pale za posti zako za hii kazi yako, wengi wanakusifu, na wengine wanasema bora wewe kuliko wengine.
Yeah.
Wametoa mfano kuliko Mobeto sijui nini nini. Mbona mnakuwa hamuaminiki wasanii ambao hamkuanza kwenye usanii moja kwa moja wa kuimba, labda mlikuwa mastaa vitu vingine, alafu baadaye mkaingia kwenye game, inachukuliwa like kama wasipoteze umaarufu wao, waendelee kujiimarisha hapo walipo. Mbona kama hamuaminiki mwanzo?
Unajua kwanza wasichana tupo wachache. Kwa hiyo hata wale wanaofanya kile wanachokifanya watu wanaona kama ndio iko iko, kwa hiyo wanatamani kingine kije, lakini hata mtu kija kuanza wanaona kama ngoja kwanza. Sidhani kama watawazidi wao waliokuwepo. Kwa hiyo mimi bana, mimi kwenye muziki nimekuja kuongeza nguvu ya kike. Lazima nifanye. Nimekuja na thubutu na nafanya.
Umeona kuna gap na kuna room ya wewe kuendelea kufanya.
Yes. Ipo mpaka wewe mwenyewe umesoma comments umegundua pale kama kuna kitu kina miss. Kwa hiyo nimekuja kuongeza tu nguvu.
Na malengo yako ya kuongeza nguvu yatakuwa na muda mrefu sana, ama ngoma moja unakaa baada miaka miwili mitatu hivi nini?
Back to back, back to back.
Na tutarajie kutakuwa na mabadiliko zaidi ya uimbaji wako huu? Yaani kesho labda twende kwenye singeli, mara taarabu, mara nini nini.
Nitabadilika sana. Nitabadilika sana.
Nitabadilika sana.
Hata singeli unaweza ukapiga siku.
Ai, nijaribu ni kidogo hapa.
Weka baria. Mlete kaka. Bwana tuko TUERNY hapa. Mrembo kutoka Mbeya Tanzania na ngoma yake inaitwa Siri. Sasa hivi unajulikana hiyo ya mwanamuziki, lakini mwanzo ulikuwa ni star, lakini sasa yule dada anafanya nini? Unajua bongo hapa ni unaweza kuwa star lakini hajulikani yani shughuli yako ni nini yani.
Mimi nilikuwa najimix sana na mastar ndo pia ndio imefanya mimi pia nimejulikana hivyo. Lakini kingine mimi nilikuwa na saluni ya kike iko Magomeni. Yeah, lakini nimeona nijikite kwenye muziki sababu napenda sana muziki yani. Sana. Na muziki uje mimi sijaanza leo. Nimeanza toka 2019.
Umeanza lini? Uliwahi kuingia studio pia? Okay.
Niliingia studio toka 2019 ndo nikapokelewa na Mavid Records, Makodi, David Makodi. Yeah, ndo nikawa niko pale chini yake.
Lakini haukuwahi kutoa ngoma.
Bado nilikuwa nasubiri muda wangu. Yaani unajua kuna muda mwingine unafanya excuse me, unafanya vitu lakini unaona kama bado yani hujapata go ahead kwamba fanya, yani nenda njia hii, nenda njia hii.
Kuna roho fulani haija kuongoza. Lakini ile ilikusaidia kutoa ushamba studio, hofu nini nini.
Kwa kweli imenifanya nimejifunza vitu vingi nyuma ya. Sasa hivi naelewa kila kitu.
Alikuwa na uchaguzi wa nyimbo kadhaa, niimbe hii ama hii niache kabla ya Siri.
Hapana, Siri ndio ilikuwa ya kwanza, huwezi kuamini. Ilikuwa ya kwanza.
Na nyingine tayari imesharekodiwa.
Zipo kama 19 mpaka sasa hivi.
Umerekodi tayari?
Yes.
Okay. Na ni ndani ya mwaka huu.
Miaka mingine hiyo, miaka yote nilikuwa nikirekodi tofauti tofauti. Yeah.
Hebu turejee pale kwenye video sana. Wapo wasanii ambao wanatumiwa picha sana sana wasanii wa kiume kwa ajili ya wale wanawake wanaoigiza mle, video vixens, video queen ama Alafu wasanii wanashauriana na madirector kwamba huyu tumchukue tusimchukue nini.
Video vixens. Yes.
Wewe ulitumiwa picha za ule mwamba ule brother man ambao umerekodi naye, umeigiza naye.
Hapana, huwezi ukaamini. Kwanza unajua mimi nilimwamini sana director Msafiri. Namwamini toka nilivyoletewa kwamba bana huyu utafanya naye kazi. Sijui kitu gani, lakini nilimwachia tu yeye kitu kizima. Na hata zile nguo zile alizokuwa amevaa jamaa, mimi sikujua kama jamaa anaenda kuvaa exactly same nguo. Kama ile nguo ya kijani pale. Jesus, mimi nimeibeba tu ile nguo.
Kwa hiyo mambo mwenyewe hukumjua kabisa, ulikutana naye kule kule.
Yaani sikumjua, nimekutana naye pale pale, chemistry imetengenezwa pale pale. Mimi ni mtu mzuri sana kwa adapt mazingira. Kwa hiyo nikifika tu sehemu pap pap.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni hakukuwa na picha ya kuwa na kutaka kuwa na mtu fulani aigize kwenye kuigize naye labda.
Hapana, sikuwa nayo.
Nawe haukushiriki kabisa katika uandishi wa script ya video ile.
Unasema?
Haukushiriki katika uandishi wa script ya video.
Hapana, sikushiriki. Nilivyoletewa tu budget. Akasema kutakuwa kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nikasema haya. Mimi nilisema tu haya.
Okay.
Yeah.
Basi tukajua kama TUERNY ni msanii, ngoma ya kwanza itatoka S2KZY bwana. Pale bwana. Kwa S2KZY pale mwamba pale. Sasa kwa sababu ule na ule mshikaji ule haikutokea hivyo, kwa nini uko au umesharekodi ngoma naye mwamba?
Tayari na niko na nyimbo zake nyingi kweli na nimesha yani inshallah heri tukija tukiachia. Oh yeah, inshallah heri.
Na gharama ni kubwa amekufanyia ama ile kama mwanangu nini?
Mna so ukiachana na ushikaji, hela obvious lazima utoe bwana, watu wanabidi waishi, wanabidi wale hivyo. Nimetoa hela lakini haikuwa hivyo, though ilikuwa kuna ukaribu wetu mimi na yeye. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Unaweza wewe ni mtu ambaye umesema uko karibu na Diamond eh?
Yes.
Yes, unaweza ukaenda kikualika tu unahudhuria nini? Unaweza ukaenda sehemu hata kama hujalikwa na Diamond, ambayo shughuli itahusisha watu mastaa nini. Umeona tu kama nazama. Hata kama hajanialika.
Sijawahi kufanya hivyo, ila naamini siku nikifanya hivyo hakutakuwa kuna tatizo.
Hata maende.
Nitafika na nitaingia ndani.
Sawa sawa. Kuna video ilisambaa sana tena kwenye, nafikiri aliposti Aristotle ile.
Ipi?
Ulikuwa kwenye party ile ya meli ile kule, ile boat ile Zanzibar.
Yes, yes.
Ilikuwa matata sana mpaka watu wazima wakashika vichwa hivi wakasema jamani, jamani, huyu ndo TUERNY.
Hebu. Hebu huko.
Haikuleta madhara baada ya pale video.
Kuleta madhara kwa nani? Kwa nani?
Maana kuna watu wazima walishika vichwa hivi.
Haona nzoka.
Mimi watu walinipigia simu unajua. So huyo ndo Tenga, mimi ndo huyo sasa dada.
Hamna bana.
Dada mwenyewe mmeona maringo yake haikuleta shida hivi baadaye.
Hamna kuwa na shida yoyote.
Simu zilikuwa nyingi kutoka Mbeya kuja kwako.
Kiukweli nimetoka hadi Arusha hizo simu, ukiachana tu na Mbeya, lakini hakuwa na shida.
Mimi nilijua lazima kutoka na mtafaruku tu haiwezekani.
Hamna.
Maza lakini hakumaendi.
Mamangu. Mimi kwanza niseme mamangu nampenda sana kwa nini?
Haikumshtua. Na hapo ndo unaomba msamaha kijanja hapo kujifanya unaanza kupenda.
Hebu sitaka kitu.
Acha mambo yako wewe. Haya, angalia kamera mama, unapendwa?
Mama.
Unaanza kuonyesha alama unaanza kupenda.
Mama nagu.
Omba msamaha, ulikuwa umelewa eh?
Hamna bana mama. Mama nakupenda mamangu bana.
Na ile video ilikuwa ya kawaida tu, haikuwa na shida la nini.
Hakuna kitu chochote bana.
Ulikuwa umelewa sana.
Hamna bana. Haikuwa hivyo.
Baadaye hukujuta hivi kwa video imeenda viral alafu ulikuwa umejiachia sana unajua pale ikaleta shida.
Da, vitu vimepita vimepita ndugu yangu. Unafikiri tena tutafanya nini tena tukiongelea sasa hivi?
Hauwezi kurudia tena kufanya kitu kama kile.
Siwezi mama, siwezi.
Ni shida kweli kweli. Haya bwana, tuachane na hizo mambo. Tuachane na hizo mambo bwana. Twende maswali ni mengi sana. Niliona picha bana, hii ilikuwa ni video. Nayo ambayo ishapita.
Muda sana. Yaani
Tunaachana nayo.
ndugu yangu.
Lakini watu wakai screenshot. Upo na S2kizzy ni nani wako?
Rafiki yangu.
Upo na rafiki yako.
Yes.
Alafu kuna mwamba na rekodi pale.
Alikuwa Whozu. Rafiki yetu, rafiki yetu.
Watu marafiki mlikutana pale.
Rafiki wa rafiki wa rafiki tena.
Sasa comment pale, watu waachani, wamerudiana. Mlirudiana vipi na S2kizzy? Yani ushikaji ulikuwa mmegombana ama ni nini yani?
Hamna bana. Yaani
Maana ilijumlishwa, unajua watu walijumlisha mpaka wakapata jibu kwamba nyie na wewe dam dam milele.
hamna bana. Hamna kitu cha milele duniani bana. Mwenyewe unajua. Hamna hicho kitu. Vitu vilivyokuwa hivyo,
Kwa hiyo penzi limekufa na S2kizzy.
hakukuwa na penzi unajua mimi na yeye.
Ya mama, ukaribu huu kweli ni?
Hamna, alikuwa ananiboost tu.
Makisi ya namna yale ni?
Hamna bana kuwa na mikisi yoyote, hebu angalia hapo. Unaona?
Wewe unaweza kumruhusu DJ Omi aje kukukiss kama vile.
Jamani nimelinto hapo jamani. Hebu tazama hapo. Wewe mwenyewe huoni blaza?
Unazuga?
Blaza, wewe mwenyewe huoni hapo mtu kakaa hivi?
Nimuite DJ Omi uje mkisi kama ulivyokisi S2kizzy.
Siwezi kumkisi tu mtu yeyote jamani. Alafu hapo mmoja kisiwa hapo. Hajakisiwa huyu.
Basi wakajumlisha tukio la S2kizzy kuvamiwa na wewe kuhusika kama ulikuwa chanzo. Kwamba sponsor alimwambia jamaa achana na huyo mtoto, huyo mtoto kagharamiwa unajua.
Huyo.
Alafu mwamba ajifanya asikii. Hebu tuambie ile picha lilikuwaje?
Basi huyo sponsor angekuwa kashakata miguu ya kila mtu. Sikiza nikwambie kitu, hamna cha sponsor kukuwa na chochote pale.
Hapa hatuna kuwapa wala nini, lakini tunaongea tu ukweli.
Ehe. Ehe, hakuna shida, tunapiga story.
Tupige story. Sasa hapa, yani tutapiga story mimi na wewe.
Yaani tunapiga story mimi na wewe.
Na mic mimi nimeshazima hapa.
Wewe zima zako mic, hakuna shida. Bwana vile vitu unajua ilikuwaje? Sijui chochote, nakuja kupigwa simu tu asubuhi. Tena nimetuma message na nani? S2kizzy, kaandika jina langu, kaandika Lisa, nimevamiwa.
Na wewe ndio umesababisha. Au hajaandika hivyo?
Hajaandika hivyo.
Okay.
Nimekuta tu missed call kibao. Mimi na tabia nikilala naeka do not disturb yani DND. Sipendi kusumbuliwa especially nikilala. Kwa naamka ile saa 4 alafu nilala late mara saa 10. Naamka ile saa 4 nimetoka studio.
Hapo ulikuwa umetoka kupari nini viwanja?
Nimetoka studio kwa makodi.
Okay.
Yeye ananipigia simu nimelala saa 4 nakuja kuona zile message kwamba Lisa nimevamiwa. Naingia Instagram ma message kibao, sijui comments kibao, sijui jambazi kuu, sijui kafanya nini. Sijui.
Yaani unahusishwa kwenye mkasa.
Yaani nimehusishwa. Sasa nikampigia na yeye akasema hivi, nitakupigia baadaye kwa mapolisi. Mimi nikaacha kimya, nikatoka pale nikaenda zangu kuswim. Sijui chochote, yani sielewi chochote, ila naona tu ma comments. Yaani huyu mdada ni mbaya sana. Yaani huyu ndo kasababisha kila kitu. Kwa mdada tu niko huku na kula zangu kuku sasa hivi. Sielewi lolote.
Haukuhusika kabisa.
Sijahusika chochote na chochote juu ya chochote.
Da.
Dunia hii.
Dunia hii kweli ina mambo.
Tujiongeze lakini jamani, msisikilize maneno tu mengine mengine. Nguo gani inakupendeza zaidi ukivaa, ukiacha mbali mikato namna hii? Hapo ulikuwa unacheza ngoma yako siri hapa.
Nani ka screenshot hiyo picture kwanza?
Wewe endelea.
Umesemaje swali lako?
Nguo gani inakufit zaidi unapenda yani kana hapo?
Nikiwa nacheza?
Ya, ukiwa mtoko tu wa kawaida siku zote.
Bana, mimi nikivaa gauni fupi ndio naona niko poa, yani nikitoka mitoka ya kawaida. Ehe. Ikiwa fupi afu mikono yake mirefu hivi. Very classy.
Na hiyo gauni fupi na jinsi ulivyo na maana gani tena?
Amna bana, sasa semi I'm doing it for me.
Usumbue tu yani dunia. Ha? Au watu wasifu uumbaji wake Mungu nataka.
No, I be doing shit for me.
Umeshajiwekea classic za watu kutaka kufanya kazi na wewe like shows nini nini, kwamba kiasi fulani itakuwa ni, ama sasa hivi yoyote inshallah, ili mradi tupate platform.
Kwa sasa hivi yoyote inshallah. Ila wakija kuna maongezi, inategemea nini na nini hicho kitu kenyewe ninachoalikwa. Si unaelewa mwenyewe. Yeah, yoyote inshallah.
Umesema kuja kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye game hususan kwa watoto wa kike.
Yes. Yes.
Unahisi kuna nini changamoto ambazo zinawagusa wao?
Changamoto zinazowagusa wao. Mimi naona ni kama wana relax. Sidhani kama wanatakiwa relax.
Okay. Na kuna dhana ya watu wakishaingia kwenye majukumu mengine hususan uzazi, kuolewa, ni kama ndo mwisho wa wasanii wengi wa kike kwa baadhi ya hapa, kwa picha ya hapa nyumbani. Wewe unahisi pia hiyo inaweza ikawa ni kikwazo?
Nafikiri ndio.
Na ndio maana hauna mpango wa kuzaa kwa sasa?
Mimi kuzaa kwa sasa hilo wazo halipo kichwani. Ni kweli nafikiri unachokisema ni sahihi. Ngoja kwanza mpaka nimalize malize vitu vyangu vikae sawa. Yeah. Ndio naweza nikajiona katika picha hiyo.
Okay. Sawa. Nilikuwa na picha nyingine sijamaliza.
Ai.
Aprili 3, 2017.
Ebu.
Mtu aliposti hapa website moja na ilikuwa ni saa 9 na dakika 20. Picha Davido Alabata na mrembo huyu wa Tanzania. Na mpo karibu kabisa hapa. Na hii picha ilikuwa sio kutengeneza. Ulikuwa naye Dubai Davido, eh?
Nilipiga mwenyewe, haikuwa Dubai, iko South Africa hiyo.
Mlikutana.
Tulitoka Nigeria ndo tukaenda South Africa.
Kwa hiyo ulitoka Bongo ukaenda Nigeria.
Yeah.
Alikuwa mambo alikuita
Tuenda kule.
Davido.
Yes.
Ehe. Tupe michapo shosti.
Nikupe michapo gani?
Ulivyofika kwanza Nigeria, shosti.
Amna bana, tumeenda bana.
Wenzangu Nigeria.
Amna.
Akakualika kwake
Haikuwa kwake. Sema hotelini kwa sababu tulikuwa wengi sana.
hotelini.
Alafu alikuwa anatafuta ma video vixen wa kufanya video ile ya If.
Ah, goma kali sana lile.
Yeah. Yeah. Ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimeenda kule, alikuwa anashuti kitu kingine, sijui kwa muziki gani, hata I can't recall, sikuitilia maana sababu sio hiyo ambayo nilikuwa nimeitiwa mimi. Tumepata hospitality tu nzuri, tumepokea tu vizuri. Alafu sikuwa peke yangu mwanamke, tulikuwa wanawake wengi. Tumetoka kule, ameweza kushuti, akasema naenda kumalizia kushuti wapi tena? South Africa. Kwa hiyo tukaelekea kule. Mimi naona karibu na nyumbani South Africa. Kwa hiyo nikaona poa, tutaenda kule, nikikaa siku ya kwanza, siku ya pili nitarudi nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo huko South tumeenda kuenjoy tu, lakini video nilikataa kufanya kwa sababu kwanza nikupo siko sawa kwenye upande swala zima sijui ya kutoka kwenye TV. Nikaona kama kitu hebu ngoja kwanza.
Mambo gani haya?
Hebu ngoja kwanza nichukue muda wangu kwanza, yani unajua ile. Lakini ndio ilikuwa hivyo. Tulienda tu kwenda kuenjoy, kula bata, niliambiwa nifanye video ya If, lakini nilikataa mimi mwenyewe.
Na bata lililika kweli.
Lilika bata sana. I'm sure mliona kama tuliingia live.
Mpaka jamaa
Aliingia kwenye Instagram yake. Kwa hiyo yeye mpaka yeye amekuwa huru kuingia kwenye Instagram yake na kuna watu kibao. Sidhani kama kulikuwa kuna tatizo.
Na hii mwamba ndio ile alikuwa ameonekana na bukta hivi.
Bukta gani?
Mmetoka hivi, mlikuwa mmetoka kupumzika kwenye hoteli ambayo mliishia.
Na nani?
Na Davido.
Mungu wangu. Hivi yule ushamwona amevaa kibukta yule kaka na watu?
Iwebi.
Mimi mwenyewe sijawahi kumuona kama kibukta. Mimi sijawahi kumuona kama kibukta kaka na watu.
Obo bwana mwamba
Na watu I mean. Sijawahi kumuona ametoka nje na kibukta kaka tu na watu. Amna. Yule bwana muda wote kavaa. Micheni, micheni, minini, minini. Sasa zote iko ngo.
Kwa hiyo alikuwa kupitia mitandao.
Mimi naona kwenye pitia kwenye mitandao muda mrefu sana. Unajua ilikopo 2013 sijui inaenda 14. Kipindi kile Insta messages ndio inaanza, sijui kama unakumbuka. Kwa hiyo una download sijui Instagram na huku pia Tuna Insta messages ndio aliponaonaga kule.
Akikucheki wewe, mambo vipi?
Mambo vipi, uko wapi?
Mtoto wapi?
Nikamwambia niko TZ. Akasema oh, okay cool, nakuja kufanya nani fiesta huko, ndio kwa kuja kufanya ndio kipindi kile ameachia sijui Skele huu kama mnakumbuka.
Na ndio hata ile ngoma ndio hiyo muunganiko na Mondi na yeye nini.
Yes. Yes, kama mnakumbuka kipindi hiko.
Kwa hiyo alipokuja Bongo ulikutana naye?
Tena ni ndio nilikutana naye.
Okay.
Yaisha hapo hapo.
Alafu napendaga kumalizia mambo hewani wewe. Mambo mengi, interview nyingi naona unamalizia hewani. Yaisha hapo hapo. Ehe, tuambie. Tena
Hamna bana. Yaani ndio hivyo yani. Ndio hivyo tu.
Mkaondoka, mkalala, mkaamka.
Yani ndio hivyo tu.
Jamani imeisha hiyo. Maana unasema ukiona manyoya ya kuku si ndio ameliwa?
Hamna bana, sio kweli, sio kweli.
Au?
Anaweza kama kuna bao moja limebaki bana pale.
Ah, wewe tumemaliza hivyo.
Hamna bana, hamna.
Wewe ni mrembo fulani ambaye ulikuwa unakula bata kimya kimya kabla hujakuwa star, ina maana eh?
Yes, yeah.
Umechafua sana bila shaka.
Hamna, sio kweli.
Kwa umetembea sana Afrika nini nje nini kwa ajili ya kula bata tu.
Kutembea huko nje, yeah, napenda. Hapa kwenye naona nikimalizana na hizi heka za siri, ka enjoy kidogo.
Hayo ndo maisha. Eh bana, bango lilisoma kutoka Marekani umechafua hali ya hewa.
Ndio maisha yangu.
Hali ya hewa gani? Maana nilikuwa nimeshindwa kufuatilia kwa undani.
Mimi sijaona bana.
Umechafua nini? Ah, na vijana wangu hapa nikiwaita.
Wallahi tena. Hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone.
Wewe unataka kuleta mambo yako hapa.
Hebu tuone. Hebu bana. Wallahi tena sijaona.
Umechafua hali ya hewa. Message hujapata?
Haki gani? Hamna bana, mimi sijapata, unajua sija nani, sijaona.
Ah, wewe.
Wallahi tena.
Wewe usitaki kujishaua bwana wewe.
Hebu tuone ndugu yangu.
Ah, unataka kuleta mambo yako hapa bwana.
Sina mambo haya, vitu viko hapa hapa.
Ah. Vipi bwana?
Kweli tena.
Bango kutoka Marekani umechafua hali ya hewa.
Hebu tuone.
Eh?
Hebu.
Vipi bwana? Eh?
Hebu.
Mcheki hapa kwanza hapo uone. Eh? DJ Omi mpe bwana, saidie bwana uone. Au ndio sababu umechelewa kuja?
Anasema 20. Hebu subiri.
Kwa sababu ulikuwa unapambana.
Jamani wewe. Nilikuwa napambana na nani?
Wewe tulikutaji mapema hapa.
Hebu anataka eti TUERNY achafua hali ya hewa. Tuletee habari bla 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 bla. Washa VPN kisha mange hap. Hii nimechafua hali ya hewa gani? Mbona sielewa.
Sema itakuwa si jambo sana baya, usingekuja wewe hapa.
Kweli? Hivi ni jambo gani bana? Hebu niambieni. Nimepitwa ujue.
Wewe ndio sababu kuchelewa kuja, ulikuwa unapambana na hizo mambo hapa.
Hebu au nidokeze basi juu kwa juu. Nidokeze.
Usichafue hali ya hewa twende. Fungua hiyo kadi hapo.
Fungua hii kadi. Would you rather? I would rather what? Would you rather have a Lamborghini in your garage or bookcase with 9 books? Infinity knowledge. Infinity knowledge forever. Yes.
Kweli?
Yes. Kwa sababu nikiwa na.
Ah, wewe mtu wa kula bata hivyo. Lamborghini mwanangu, babu unaondoka unasepa.
Ngoja nikwambie kitu. Ndio kile kile.
Yaani tulikuwa tunauliza swali kwamba awe na Lamborghini au awe na mavitabu ambayo yenye elimu.
Mimi naamini knowledge nilikopo nayo mimi ndani. Japokuwa haijatoka kwenye vitabu vingi, ni Mwenyezi Mungu amenipa hiyo karama. Ni utajiri tosha kuliko Lamborghini.
Kweli?
Yes.
Na hiyo knowledge ulilisi kwa nani? Kwa nani? Home huko ama ilikuwaje? Maana unatutisha watu wanauliza maswali, dada mganga ama ni nini? Mbona anatutisha na manamba namba yake?
Amna. Ni kitu tu ambacho Mwenyezi Mungu anakupa. Ni mimi mwenyewe nilikuwa na kifight, naona kama ni hakinifai. Au naona kuna vitu fulani ninapoteza kama watu wa karibu. Unaelewa vile?
Unawapoteza? Unaambiwa uwapoteze?
Nawapoteza wanaondoka wenyewe.
Ah, yani hawafi.
Wanaondoka yani in my life like.
Wanakufa.
Kufi Jesus you.
Sasa ndio nataka niende kwenye pointi. Wanatemana na wewe.
Ehe. Kivyo vyote vile lazima.
Kama nani ameondoka?
Hata marafiki tuseme.
Okay.
Yes.
Ommy Dimpoz ya kuposti siku hizi au ndo naye ameondoka pia?
Imi Ommy Dimpoz kafanya nini?
Kwa hiyo alikuwa kukuposti hivi kipindi fulani hivi kama ushikaji nini.
Mbona hata Dawopa naye alinipost.
Kwa hiyo nao wameondoka baada ya kuwa na mambo haya.
Lakini Ommy Dimpoz mimi na yeye hatukuwa na rafiki sema hivi kama Dawopa anavyonipost the same way anavyonipost Ommy Dimpoz. Lakini sio kwamba na urafiki nao hivyo, no.
Kwa hiyo nahisi nao hao pengine wameondoka kwa sababu ya namba zako hizo.
Nasema watu ambao nipo nao karibu, watu ambao washikaji tu washikaji hivi.
Karibu. Ndugu, hata ndugu. Okay.
Si interact nao ile sana.
Kwa sababu huwa wanakushtukia, unakaa peke yako unakoroga koroga mambo yako, unaandika andika.
Ai ai ai.
Hamna, inawashtua mimi kujua kila kitu kwa wakati.
Mm.
And then nafanya watu wasiwe comfortable na mimi.
Ah, ndio hiyo unaona maswali ya watu eh? Huyu mganga ama nini nini?
Yes, au hiki ni nini, afu anaona mfano wewe una mfano mimi muda mwingine naweza nikawaza naweza nikapata milioni 20 kesho.
Mm.
Wewe una hiyo idea au sio kitu chako, una imani hiyo ya kuimani hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nikipata hiyo kesho kweli afu hujui nimepataje pataje, unaweza uka.
Da, kwa hiyo una michongo fulani hivi.
Unaelewa? Amna, hebu wewe.
Alistopisha mtu alitaja Chris Brown afu tuishie hapo hapo.
Hebu wewe.
Umeona? Alitaja Chris Brown tuishie hapo hapo. Utatolewa kwenye list nini wewe? Namba namba namba.
Amna.
Wewe unatutisha. Twende unatutisha.
Amna, amna, amna. Amna.
Tunaweza tukaenda live hapa kapela kidogo.
Cool.
Tuanze tu.
Na hilo penzi lako tamu tamu kama hela, na enjoy kavu kavu akapela, nipe vya tangamu wesa segera, nitekenye kwenye mbafu nionera. Penzi lako so fake OG, walopita before copy, umenikamata stoki, you are the best for me.
Ambao umeachana naye.
Yeah.
Umemwambia tu umeachana naye. Nipe mkono.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid